Show love kama hizi ni kwa ajili ya mtu anaona jinsi unavyopambana, unavyojituma. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nimefurahi na nafikiri nishai kuliposti katika akaunti yangu na lakini sikuwahi kukutana naye. Kwa hiyo leo nimekutana naye, I'm so happy.
Wakati unakuja kufungua duka lako, alikupa taarifa kama anakuja au yeye alifuatilia tu kwenye Instagram yako ndio maana akaja?
Nafikiri kafuatilia. Hata mimi pia hapa kipindi naingia sikumuona, lakini nafikiri nimetoka, yeye mwenyewe kaniita, pia nilikuwa sijamuona. Kwa nafikiri ni jambo kubwa, kiukweli ni upendo mkubwa sana.
Kwa ambacho umekifanya. Tunaona wachezaji wengi nafasi kama hii wanapata nafasi ya kutumikia vilabu vikubwa, lakini hawafanyi kama ulivyofanya wewe. Unaweza kuwapa ushauri gani kwa ambacho umekifanya ili waweze kuiga na kuweza kufanya vizuri?
Kikubwa tuendelee kupambana katika kazi yetu, lakini pia tusisahau kwa kujibrand. Nafikiri kama nilivyosema, mpira ni biashara sasa hivi. Kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo tuendelee kujibrand kwa ajili ya kupata fursa zingine nje ya uwanja.
Neno moja kwa watu ambao umefungua duka lako na hawajui wanakupata vipi au hawajui wanapata bidhaa zako vipi. Bidhaa zako ziko vipi? Na wanaweza kaogopa kaona Mohamed Hussein labda kafungua duka bidhaa labda bei.
Nafikiri nipo hapa kwa ajili ya Malaika na hapa nipo katika Kids Fashion Empire, ni duka ambalo linajihusisha na mavazi ya watoto. Kwa wale ambao wenye watoto wanakaribishwa sana hapa. Location ni Sinza Kumekucha. Muda wote wapo wazi mpaka saa 4 usiku, kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kuona kwamba kazi yangu inanipa mafanikio nje ya uwanja. Ukizingatia pia na inasaidia hata wale ambao wananizunguka kama hivyo, mwanangu amepata ubalozi. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini pia kama swali lako ulivyouliza, wachezaji wenzangu, hii ni fursa na mpira sasa hivi ni biashara. Tujitahidi kutengeneza maisha yetu nje ya uwanja.
Shukrani.
Asante sana.
Ni yangu kabisa.
Ni mapenzi ambayo.
Ni mapenzi ambayo na juhudi ambayo anazozionyesha uwanjani ndio zilizofanya ni hata niweke hii picha na kuwa kumsupport Mtanzania mwenzangu.
Okay, ikiwa kama shabiki wa Simba leo umepata nafasi sasa kuonana na Zimbwe. Kwako kitu gani ambacho kimekujia akilini?
Na ninaucheza mpira. Yani nikajiona kabisa kwamba kijana mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, kwamba anachokifanya ni kizuri, inabidi nimsupport. Nikashindwa hata kuwasupport wengine wa nje, ila nikaona nimsupport ya mwenzangu Mtanzania mwenzangu.
Okay, Mohamed Hussein ni mtu aina gani? Umemwona na umeomba, umepiga naye picha, tumefanya moja ya interview hapa, amesema alikufuatilia, ulikuwa unampost, lakini pia ameonana na wewe pia amefurahi.
Ni mtu ambaye hana majivuno wala kujisikia, na ni kijana ambaye ni mpambanaji muda wote. Yani muda wote yeye ni mtu wa kupambana, sio mtu wa kukaa kusema hapa nilikofikia tayari panatosha. Hapana, yeye ni mtu wa kuzidi kupambana. Na naamini mwaka huu inawezekana hata akasajiliwa klabu nyingine ya nje tofauti na ya hapa Tanzania.
Hii vipi imefuta machozi yako ya juzi?
Hii imefuta kweli, imefuta kabisa. Nimefarijika sana kuonana naye na kuongea naye vizuri, na kiukweli nimefarijika sana.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ikiwa msimu huu Simba tunaweza tukasema kama haijambulia chochote kutokana na FA mmeweza kupoteza nusu finali, lakini kwenye NBC Premier League wamebakiza alama 3 watangaze kuwa mabingwa.
Yani kwa msimu huu ni hivyo hivyo tu, ni kupambana, kwa sababu msimu tayari yani wapinzani wetu nao pia walikuwa vizuri na sisi wenyewe pamoja tulikuwa vizuri, ila tulikuwa tunabidi tu tuboreshe kikosi sehemu kadhaa. Kama vile kwenye ushambuliaji tunabidi tuongeze watu ili Simba hiyo imara. Naamini hata msimu ujao tukienda kimataifa tunaweza tukafika hadi finali.
Bana, shukrani.
Asante sana.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki.
Nyumba zote ni salama kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni, Mikwambe, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 001 00 na 0756 580 000.